Yes, mtazamaji wa Masanja TV, Dodosa Time, naitwa Evans Job, Evans Kazi. Karibu sana Masanja TV. Leo nimepata fursa ya kukutana na moja kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye industry na ni moja kati ya mwanamama ambaye tumempokea vizuri na kazi zake zinafanya vizuri mtandaoni na hata mitaani huko, kwenye platform mbalimbali za gospel hapa nchini Tanzania anafanya poa sana. So mwingine nipo na mama yangu Ruth Mlay. Karibu sana mama.
Asante sana.
Shalom.
Shalom.
Habari ya uzima?
Wema ni njema sana.
Okay.
Yeah.
Siku
Salama, tunashukuru.
mimi nakufahamu Ruth Mlay, labda mtazamaji wa Masanja TV muda huu anatamani kujua anazungumza na nani, japo briefly ili apate kukufahamu.
Okay. Ninaitwa Ruth Mlay, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama ambavyo umetangulia kunitambulisha. Lakini pia huwa napenda kuiweka hivi, mimi ni mhubiri wa neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Ya, namshukuru Mungu kwa kibali na neema ya kumtumikia kwa namna hii. Yeah.
Sawa, tuanzie hapa. Mimi nataka nikuulize, umekuwa ni mtu wa tofauti sana, ni mwanamama ndani ya industry na tumeona industry ya nyimbo za Injili imebadilika sasa hivi. Watu wengi ambao wanafanya kuimba ama wanaimba nyimbo za Injili wengi ni vijana. Unaweza vipi kumaintain kuwa mama lakini kumaintain kufanya kazi ya Mungu kutokana pia na jinsi ulivyo ni mama tofauti na vijana wengine? Unawezaje kumaintain? Majukumu ya mama ni mengi sana tofauti na mabinti ambao wanafanya mziki wa Injili. Unawezaje kumaintain hilo?
Kwa sababu wote Mungu ametupa muda ule ule, masaa 24 kwa siku. Kwa hiyo ni namna tu ya kupanga. Kila kitu kikipangilia vizuri inawezekana. Kwa hiyo mimi hujipa muda, huwa napenda kuweka tu ratiba yangu vizuri. Najua kwa mfano kwa siku ya kesho najipanga. Najua labda nitahitajika kwenda studio, lakini lazima nitazame kuna watoto wa shule ambao lazima niangalie homework. Lakini pia mimi ni mfanyakazi, ni mwajiriwa. Kwa hiyo bado nina kazi, lazima niende kwa mwajiri, kwenye huduma pia. Mimi pia ni mzee wa kanisa kanisani kwangu. Kwa hiyo nina mambo mengi kweli kama unavyosema, lakini Mungu amenipa neema, ninapangilia na vyote vinakwenda. Kwa hiyo ninachosema ni mpango. Ukiweka plan inaweka, inaenda vizuri. Kwa hiyo yes.
Sawa. Muziki wa Injili kwa wamama ama kwa wanawake Tanzania umekuwa hivi, pale wanawake wanapoanza kuimba wakiwa single, hawajaolewa, hawajawa na majukumu ya familia na nini, wanakuaga wapo very hot, na baadaye wanapo switch kuingia katika familia huaga kama wanapotea. Ni mambo yanakuwa mengi ama wanashindwa kumaintain muda kama ulivyosema, wote tumepewa masaa 24, kwa hiyo ni jinsi tu ya kuutumia muda, ama kuna mambo yale ambayo tunayasikiaga yanatokeaga huko kwenye familia zenu ambapo yanatokea na yanawafanya labda kurudi nyuma kwa step kadhaa.
Of course mtu anapoingia kwenye ndoa lazima kuna majukumu yanakuwa yameongezeka. Kwa sisi wa mama kuna baba ambaye lazima kwa sehemu atakao mhudumie. Mungu akiwajalia mkaanza kupata watoto, bado ni majukumu mengine ya ziada. Kuna familia pia, kuna extended families zimeongezeka pia, maana umegeni wakwe na nini. Kwa vyote vile lazima majukumu yaongezeke. Kinachotakiwa kufanyika ni ile planning. Lakini pia labda niseme hivi kwa hawa ambao umesema kwamba alikuwa anafanya vizuri labda akiwa yuko single, lakini baada ya kuolewa mambo yanabadilika. Wakati mwingine inaweza katokea labda mwenzake hampi ile support sana, support kile kitu ambacho kiko ndani yake, huenda inaweza pia na ikachangia kwa mwenzako asipokusupport, kweli kazi inakuwa ni ngumu, huduma inakuwa ngumu. Kwa hiyo pia wanapoingia, au kwa wale ambao wameanza huduma kabla hawajaolewa au kuoa, wanapoingia inahitajika pia mwenzako ajue nini unafanya, nini kiko ndani yako, ili akusapoti huduma iendelee.
Sawa. Ruth Mlay, ubora wako ni nini? Mtu akikuuliza wewe ubora wako ni nini tofauti na wengine, utamjibuje?
Ubora wa kwangu mimi ni kufocus kila ambacho Mungu ameniitia. Yeah, na kumuomba Mungu pia sana tu, kwa sababu ninachojua ni kwamba huu ni wito Mungu ameweka ndani yangu, sijaitwa na mwanadamu. Kwa hiyo kumshirikisha Mungu, kimshirikisha Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo hata pale ambapo unaona mambo yamekuwa magumu, unaona labda Ratiba mbona inanibana sana, yani Mungu anajishughulisha na mambo yote. Unaweza kibinadamu wakati mwingine ukafikiri mbona kama hili la kwangu la kumanage, hakuna. Yeye amesema kwamba tunaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu, lakini pia anasema kwamba ninyi hamwezi lolote pasipo mimi. Ya kwa hiyo hata hayo ambayo tunaona madogo madogo, tukimshirikisha Mungu mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo ni kufocus na kumwomba Mungu. Yeah.
Mimi nimekufahamu sasa hivi ni kama mwaka mmoja hivi na nusu unaelekea toka uingie kwenye industry, na umebadilisha zana ile ya kusema kwamba lazima mtu ahaso sana au lazima mtu apambane sana ndo baadaye watu waje kumpa sikio. Imekuwa tofauti kwako, yani umekuwa ni upcoming ambaye umeleta mapinduzi, yani umekuwa ni upcoming ambaye umekuwa tayari mfano wa kuigwa. Nini siri ya mafanikio katika hilo?
Well, siri ya mafanikio. Ili neno focus naogopa kwamba labda nitalitumia sana. Lakini focus na determination, yani kwa maana ya kwamba unapokuwa umeamua kufanya kitu fulani, unajizatiti, kujizatiti, kujipangilia vizuri, kumanage muda. Kuna watu wengi wanashindwa kufanya mambo fulani fulani, sio kwamba hawawezi, lakini wameshindwa kujipangilia tu, kwa sababu yani kila mtu anaweza akafanya kitu fulani, jambo fulani. Lakini kwa nini wengine wanaweza sana? Ni namna ambavyo tunajipangilia mambo yetu kuyafanya. Yes, kwa hiyo ni hasa hiyo focusing, na hasa baada ya kujua kwamba okay, Mungu yuko upande wangu, ameniita katika hili, ninang'ang'ana kweli kweli. Hata pale ambapo ninakuta wakati mwingine kuna vikwazo, mazingira ni magumu, maana vikwazo kweli navyo ni vingi ndani ya hicho kipindi unachokiongelea, lakini najua hapana, nimeitwa. Na ninachojua ni kwamba tutambue pia tuna adui ambaye anaitwa Shetani, na anapinga kila ambacho ni cha Mungu. Kwa hiyo sasa baada ya kujua hilo, mimi nachukulia kama hiyo ni vita. Kwa hiyo na mimi napambana. Madam najua mimi ni askari vitani, lazima nivae silaha zote niweze kupambana.
Sawa. Tulitegemea kwa uwezo wako ambao unaimba sasa hivi, kwa uwezo wako katika uimbaji, tulitegemea tukusikie muda sana. Yani tukusikie muda, yani miaka hiyo, yani mpaka leo labda tukuite legend fulani hivi ambao umefanya makubwa kwenye industry kwa sababu ya uwezo wako mkubwa katika uimbaji. Kwa nini ulikaa kimya kipindi chote? Ama ndo ile kusoma mchezo alafu baadaye ukiingia ufanye vizuri zaidi? Kwa nini yani imekuwa miaka hii iliyopita hivi karibuni?
Well, mimi hasa naweza tu nikaielezea kama nafikiri wakati wa Bwana kwangu mimi. Naweza nisiweke formula ya moja kwa moja, lakini nafikiri kwa sababu sina sababu hasa ya msingi sana kwa nini nimechelewa, lakini naweza nikasema huu ni wakati wa Mungu kuingia kwenye hii kazi. Yeah.
Nafikiri na waimbaji wanaferi sana kwa sababu waga wanaendaga labda kwa mkumbo bila kusubiri wakati wa Mungu kufika rasmi na wenyewe kuanza kufanya kazi, ama wapi ambapo wanakosea, kwa sababu wapo ambao wanakuja wanalyze then wanapotea.
Yeah. Of course timing is very important, ni muhimu sana. Na wakati uliokubalika, yani kufanya jambo sahihi ni kitu cha msingi. Kwa hiyo na Mungu tu atupe hekima sana katika hili kwamba kwa wakati uliokubalika tufanye kitu gani. Huwa ni muhimu sana. Yani kuna mtu akaiweka hivi kwamba yani pale wakati sahihi wa Mungu unafanya kile ambacho ni best, kwa sababu Mungu anakuwa ameachilia resources zote. Yani ile ambalo lingekuwa gumu juzi, kama wakati wa Mungu ulikuwa ni leo, utalifanya bila vipingamizi ambavyo pengine ungekutana navyo miaka miwili iliyopita. Yes.
Sawa. Una album tayari, lakini una kazi ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana, na hiyo ndo ambayo nataka tuizungumzie leo kupitia Dodosa Time Masanja TV. Cha kwanza tuanzie hapo. Umefanya kazi lakini ni featuring. Ni moja kati ya kazi nzuri ambayo umeifanya na umemshirikisha moja kati ya mwimbaji mkubwa na mkongwe nchini Tanzania, Emmanuel Mgogo. Nataka tuizungumzie kazi. Idea ya kazi ilitoka wapi? Changamoto ulizokutana nazo pale mpaka ukafika kuifanikisha, na matokeo ya kazi ni yapi baada ya kufanya kazi, impact gani ambayo unaiona sasa kwako kwenye huduma yako? Tuanzie kwanza, idea ya kazi ilitoka wapi?
Well, idea ya kazi, mimi napenda sana okay, wako waimbaji wengi wanafanya kazi nzuri wote, na Emmanuel Mgogo ikiwa ni mmoja wao. Ninapenda anavyohudumu. Kwa hiyo niliandaa wimbo kwa neema ya Mungu, na nyimbo nyingi ninazoimba mimi mwenyewe naziandaa. Kwa baada ya kuandaa huu wimbo nikawa nimetamani nifanye collab ya Emmanuel. Nikaingia katika kumuomba Mungu na Mungu nikasikia ndani yangu amani sana ya kufanya na Mtumishi wa Mungu Emmanuel Mgogo. Na kweli nikachukua hatua ya kumtafuta mawasiliano, nikampigia simu na akalipokea vizuri sana, akaonyesha utayari sana tu. Basi kwa hiyo wakati ulipofika tukawa tumeingia studio na kufanya hiyo kazi. Yeah.
Kuwa na ugumu wote kwa sababu Emmanuel Mgogo is legend sasa hivi. Tukizungumzia waimbaji wakubwa, basi Emmanuel Mgogo basi ni moja kati ya mwimbaji mkubwa sana nchini Tanzania. Hakukuwa na ugumu wowote kwa sababu yeye ni mkubwa and wewe ndo tayari unakuja kwenye game, japokuwa una album lakini unakuja and you need featuring naye. Hakukuwa na ugumu wowote kati yenu nyewe wawili?
Kwa kweli sikuona ugumu wowote. Sikuona ugumu wowote, yani alivyonisikiliza alikubali tu kwamba hakuna shida dada, wewe niambie ratiba yako ipoje. Kwa hiyo mimi tukawa tumewasiliana. Sana sana yeye ana huduma mara nyingi nje ya Dar es Salaam. Yeah. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kusubiri tu ratiba yake. Hata wakati nawasiliana naye hakuwepo Dar es Salaam. Niambia mimi sipo, lakini tarehe hizi nitakuwa nimerejea, kwa hiyo tunaweza tukaenda studio. Yeah, otherwise kwa kweli sio complicated.
Sawa. Na mwandishi wa kazi nzima ni wewe ama yeye alikuja kuweka vitu?
Ni mimi
Kwa hiyo uliandika kila kitu.
niandika, kwa hiyo na yeye akaja kufanya hiyo sehemu yake. Yeah. Kwa hiyo
Labda mtazamaji wa Masanja TV sasa anatamani kujua kazi inaitwaje, na ipo tayari sokoni, I mean kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii, ama nakupataje wewe direct?
okay. Kazi iko tayari, inaitwa Nanyamaza. Ni kazi ambayo rasmi imeingia YouTube siku ya Jumapili tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2020. Iko YouTube kama ambavyo nimetangulia kusema, lakini pia mimi unaweza ukanitembelea Instagram, nipo kwa jina la Ruth Mlayi 560. Ruth Mlayi 560. Nipo Facebook pia Ruth Mlayi utanipata. Niko pia YouTube Ruth Mlayi. Type Ruth Mlayi utaziona kazi zangu na huu mpya ukiwemo. Yeah.